Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Katibu wa vijana wa chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Kigoma mpaka sasa. Mimi ni miongoni mwa watu 6 ambao walijaza fomu ya kuomba nafasi ya kuwa wenyeviti wa ngome ya taifa ya vijana taifa. Na mimi na vipaumbele vyangu. Vipaumbele vyangu mimi ni vichache sana. Nina vipaumbele vitano. Na naomba wajumbe watupime wingi wa vipaumbele, sio utekelezaji wa vipaumbele. Unaweza ukawa na vipaumbele viwili ambavyo ni tangible na vinatekelezeka na kazi ikafanyika na kila kitu kikawa sawa. Moja ya vipaumbele vyangu ni sisi kwenye Tanzania yetu vijana ni zaidi ya 62%. Tunahitaji kutengeneza youth wing ambayo inaenda kuwa sauti ya vijana wote Tanzania. Vijana sio wote wana uwezo wa kusema. Leo vijana wenzetu waandishi wa habari, hii sheria mpya ya vyombo vya habari iliyopitishwa, wanapaswa kulipa milioni 1 ili kuwa na online media. Hawawezi kusema, wanahitaji jukwaa la kuwasemea, na jukwaa pekee ambalo linakwenda kuwasemea ni jukwaa la ACT Wazalendo kupitia ngome ya vijana. Niko tayari kuongoza mapambano hayo na kwenda kutenda. Vivyo hivyo, sisi kama vijana tumekuwa na changamoto nyingi sana, hasa kwenye ajira. Wenzangu wao wamejikita kwenye vyuo vikuu na nini na nini, mimi najikita chini, kwa sababu mwaka 2015 namuona kakaangu Mkosamali pale. Nilipata nafasi ya kushiriki kura za maoni za chama cha ACT Wazalendo kugombea nafasi ya ubunge jimbo la Muhambwe. Kakaangu Mkosamali akashinda na tukashirikiana tulipoweza. Vijana wana changamoto kubwa sana kwenye upande wa kilimo. Watanzania wanaoishi vijijini population yao ni zaidi ya 70%. Vijana Watanzania wanaoishi mijini population yao ni 30% tu. 70% ya watu wote wanaoishi vijijini, 50% ni vijana. Ndio hawa wanaoteswa na bei ya korosho, ndio hawa wanaohangaika na bei ya mahindi, ndio hawa wanaohangaika na bei ya muhogo. Sisi kule kwetu Muhambwe sasa hivi kilo ya muhogo ni shilingi 50, 50 shillings, sio shilingi 50,000, 50 shillings. Kwa hiyo ukiangalia population ya watu wote wa vijijini, zaidi ya 50% ni vijana. Hawa ndio wanaopiga kura na hawa ndio wako directly affected na sera mbovu za serikali ya awamu ya 5. Kwa mimi kama mwenyekiti wa vijana, wajumbe wakinipa nafasi, tutakwenda kutekeleza hilo. Vivyo hivyo kwenye sekta ya elimu kuna changamoto nyingi sana. Sasa hivi tunaona serikali inazuia mabinti kurudi shuleni wakipata ujauzito, na sheria iko wazi, binti akipata ujauzito anatakiwa arudi shule. Lakini nyie mnaelewa, toka serikali ya Rais Magufuli imeingia madarakani, Rais Magufuli mwenyewe alisema hataki kuona mabinti wakirudi shuleni baada ya kupata ujauzito. Nyie wengine mpo mjini, sisi wengine tupo vijijini. Mtoto anapata shule anatembea kilomita mpaka 10. Vishawishi ni vingi. Kuna wengine wanabakwa kwenye process ya kutafuta elimu. Mimi nataka nikawe sauti ya mabinti hawa kuhakikisha wanapata haki zao kwa wakati na wanarudishwa shule kusoma kwenye mfumo ambao ni rasmi. Mwisho ni ukiukwaji wa sheria na haki za binadamu. Wote tunafahamu Tanzania bara tuna watu wanaoitwa wasiojulikana. Tanzania Zanzibar kuna watu wanaitwa mazombi. Wazanzibari watanielewa. Haya mambo hayakuwepo. Tumearithi na tumeamua kurelax kwamba yaendelee. Mimi nitakwenda kuongoza mapambano ya kuhakikisha sheria zote mbovu kama sheria ya takwimu, sheria ya vyama vya siasa, sheria ya cyber crime ambayo imewakosti vijana wengi sana, tutakwenda kuishinikiza serikali kuhakikisha inarudisha miswada yote bungeni na sheria zote zifanyiwe marekebisho. Mwisho, solution ni nini? Sisi vijana tunawajibika either Kuilazimisha serikali kubadilisha sheria na mfumo mzima, na ikishindwa ni kuiondoa serikali ya CCM ya awamu ya 5 madarakani kwa kupitia sanduku la kura. Na mimi niko tayari kuongoza mapambano hayo kuanzia sasa mpaka Oktoba 2020. Naomba wajumbe watuamini, watupigie kura, tunakwenda kutenda. Sisi wengine ni wataalamu wa field.
Asante. Haya, asante.
Vioni tulishamaliza.
Sawa, asante. Sasa kwa kumalizia katika huu utambulisho tumalizie na Bwana Moga hapa.
ACT Wazalendo. Kwa majina anaitwa Wilson Moga, ni mgombea wa nafasi ya ngome ya vijana, nafasi ya mwenyekiti. Mimi kama mgombea mwingine na changamoto na vipaumbele vyangu ambavyo nimeviainisha. Moja ya changamoto kubwa tulionayo kwenye ngome kwa sasa kubwa ni muundo wa ngome. Tumekuwa na ngome ambayo eneo kubwa hatujakamilisha muundo. Tunatakiwa tutengeneze ngome mpaka chini. Sisi tumekuwa na shida ya kuiboresha ngome katika nafasi ya taifa, mkoa, majimbo. Hiyo ni kazi kubwa wamefanya sana viongozi ambao wanamaliza muda wao. Lakini tumekuwa na changamoto huku chini kwenye kata, kwenye matawi, muundo haujakamilika. Kwa moja ya kazi kubwa ambayo mimi napaswa kwenda kuifanya kwanza ni kukamilisha muundo. Hatutakiwi kuwa na akina Moga pekee, hatutakiwi kuwa na akina Nondo pekee, hatutakiwi kuwa na akina Masabo pekee. Lazima tukamilishe muundo ili Geita waweze kujisemea, Kagera waweze kujisemea, kila sehemu kuwe kuna mtu ambaye anaweza kujisemea yeye kama kiongozi, isiyo tu sauti moja. Na hiyo ndio ngome ambayo mimi nataka kwenda kuitengeneza. Lakini huwezi kufanya hayo bila kuwa na mafunzo. Ndio maana moja ya vipaumbele vyangu ni kuhakikisha tunatafuta mafunzo ya ndani na ya nje. Na ndio maana kwa mfano ukiangalia kwenye chama kwa sasa kuna asasi ya PIPA ambayo ni kwa ajili ya Programs for Young Politicians in Africa. Mwaka 2015 kwenye chama walikuwa wanatoa nafasi moja, 16 nafasi moja. Kwa sasa tuna fursa mbili tangu 2017, 2018, 2019 zinatolewa nafasi mbili mbili za watu kwenda kusoma. Haitakuwa ni nafasi tu ya viongozi wa taifa. Tunatakiwa tukamchukue mtu Geita kwenye tawi, tunatakiwa tukamchukue mtu Kigoma kwenye kata, tunatakiwa tukamchukue mtu Bukoba kwenye mkoa, ili tuhakikishe tuna vijana ambao ni imara wenye mafunzo thabiti. Hii sio kazi ya mtu mmoja. Kazi ya kulikomboa taifa hili haiwezi kuwa ya Moga peke yake. Lazima tuwajengee vijana wetu uwezo ili mwisho wa siku inakuwa ni nguvu ya pamoja. Kwa hiyo tuangalie haya, na ni mwenyekiti pekee ambaye anajua haya ndio anastahili kwenda na ngome hii kwa sasa, sio mtu mmoja. Lakini kitu kingine, haya yote pia hayawezi kufanyika bila fedha. Lazima tuwe na ngome ambayo ina vyanzo vya uhakika vya kukusanya fedha. Mfano mzuri ni mimi, wakati huu tu wa kampeni hakuna mgombea sijampigia, hakuna mpiga kura sijampigia. Lakini hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu kama nina uwezo nikiwa bado mgombea kukusanya wahisani, watu mbalimbali wakanisaidia fedha ili niweze kwenda kuwazungukia, tutashindwaje baadaye kuweza kupata watu ambao wakatuchangia ili kuweza kuendesha ngome yetu kwenda mbele? Lakini kitu kingine, hizi ngome hasa vyama hivi vya upinzani, hizi haya mabaraza ya vijana yamekuwa na changamoto sana hasa kwenye fedha, lakini ni kwa sababu hatujawa na mbinu mbadala ya kuangalia ni namna gani tunaweza kutoka huko. Kazi kubwa ninayoenda kuifanya ni kuboresha miradi. Lazima tutengeneze miradi ambayo itatufanya ngome ya vijana isimame kama taasisi huru ndani ya chama. Tukiwa na miradi yetu wenyewe ndani ya chama, itatufanya tuwe ngome imara ambayo inaweza kusema popote bila wasiwasi na sio tegemezi. Kwa kazi kubwa kwanza ni kuboresha miradi ambayo mwisho wa siku ngome zetu ziweze kujitegemea. Lakini kitu kingine kwa kumalizia, ni lazima kama ngome tutengeneze kadi zetu wenyewe. Tuwe na kadi ambazo zitatusaidia kama ngome kutuongezea sehemu ya mapato ili tuweze kupata fedha za kuendesha shughuli mbalimbali ndani ya ngome. Kwa hiyo kikubwa ambacho nasisitiza, Mwenyekiti tunayemtaka ni mwenyekiti anayetaka kunyanyuka na vijana wengine, si yeye peke yake.
Haya, asante.
Ya kwangu.
Asante. Sasa hiyo ilikuwa ni awamu ya kwanza ya utambulisho kwa wagombea. Sasa inakuja awamu ya pili ambayo kimsingi ni muhimu zaidi. Kutakuwa kuna maswali ambayo nitauliza. Kimsingi ni moja na wagombea wote mtapaswa kujibu. Swali, tusikilizane jamani. Tunafahamu kwamba zaidi ya 60% ya Watanzania ni vijana, na kati ya hao wengi wao wako chini ya umri wa miaka 30. Na changamoto kubwa, yaani kwa tafsiri sio sahihi kwamba taifa ni sisi kwa maana ya vijana. Changamoto kubwa ambayo inawakabili ama inayotukabili ni swala la ajira. Sasa endapo utapata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa ngome hii, una mikakati gani ama nini utatuzi wa changamoto hii? Labda kwa kuanzia tu nianze kwa Bwana Punda hapa.
ACT Wazalendo, tuchague mmoja.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.